بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasema asante sana msikilizaji mpendwa kwa kuchukua fursa hii ya kuelimika katika dini ya haki kwenye kipindi hiki cha Ilmu Yenye Manufaa. Ilmu Yenye Manufaa ni kipindi kilichotayarishwa na the QSSEA Production, the Quran and Sunnah Society of East Africa.
Hakuna masala kama haya. Hakusibu Sheikh Ibn Uthaymeen. Wewe wasema Ibn Uthaymeen hakusibu. Wewe nani? Wewe tukua kauli ya nani katika masala haya? Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba ni jambo ambalo la khilafu, na wako kama alivyosema al-Ustadh al-Fadhil kwamba wanazuoni yako na kauli tashika. Wewe ikiwa unataka kutuita mahizbi, ita mahizbi. Jumaa tutapiga video kwa sababu ya dawa na mihadhara insha Allah tutaendelea. Liyahlika man halaka an bayyin.
Kwa hivyo hukumu ya Uislamu juu ya mchawi ni kuuawa, awe mke au awe mume. Ila tunataja ya kwamba si sheria ya Kiislamu na wala si ruksa kwa Muislamu yeyote yule, mimi au wewe, kwamba umemjua mtu fulani kwamba ni mchawi kwa njia moja au nyingine, alafu ukachukua hukumu wewe kwamba hukumu yake ni kuuawa, ukanawapanga ukienda kumkatakata. Si sheria ya Kiislamu na wala si hukumu ya Kiislamu.
Tungejua tu maana matatu ya amin. Amin ni kuwa maana ya kwanza, Ibn al-Ambari anasema kuwa Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema maana ya kwanza watu akisema amin ina maana kuwa kadhalika yakunu, hivyo ndivyo itakavyokuwa, yani tuwe hivyo. Maana yake ni kuwa ukisema ghairil maghdubi alaihim ihdina siratal mustaqim, tuthibitisha katika njia iliyonyoka. Ghairil maghdubi alaihim sio njia ya wale waliokasirikiwa, wala dhalin.
Tusome vitabu vile kwa kutaka kufaidika kupata ilmu. Katika sehemu ambayo utayapata masala haya kwa uzuri, rudi katika Sharh al-Mumti, wallah utayapata vizuri. Sheikh Uthaymeen ameyaeleza kwa insafu na kwa ilmu kwa yule anayetaka masala haya. Lau hutaki, sema haya ni maukifu yangu mimi, maukifu yangu mimi hili bwana liona halifai. Wewe mwenzangu kama lafaa sawa, fabiha wa neema, lakini sio unihizibishe mimi kwa sababu ya nini? Ya kwamba naonekana katika moving camera, tena sichezi ngoma, naonekana kwamba nawalingania watu dini.
Na kujifundisha kusoma. Basi alikwenda kaandika makala akaita hatari nyeusi. Hatari nyeusi, yani kuna hatari ambayo ni nyeusi imetukabili mbele, ya kuwa tutakuja wakati ambao wale ambao leo tuwaona kuwa ni wafagiaji na wao ni wenye kusukuma misingi maji ndio watakaokuja kushika kazi kubwa kubwa, na sisi ndio ambao tutashika kazi za kufagia na kusukuma misingi. Na leo hakuna mtu asiye.
Tafata Umaru ila rajul, Umar akamwangalia yule mzee akamwambia, ajiita ilayya tashku uquqa ibnika wa kad aqaqtahu kabla an yuiqaqa. Sikiza hiyo lugha namna ilivyo. Ambia wewe umekuja kunishtakia uquqa ibnika, mtoto wako akukosea. Uquqa iko kaa, lakini sahali sahali, uquqa ibnika, na wewe kad aqaqtahu. Kuna tofauti uquqa na aqaqatahu.
Kitu kingine ni katika mikebe ya vyakula. Ushawahi kwenda mara nyingine unaona mkebe imebonyeka hivi katika vyakula. Imeonekana mikebe ikibonyeka inaleta athari kwenye, kuna ugonjwa fulani inaitwa Clostridium. Na hii Clostridium ni katika magonjwa hatari sana na hupatikana sana, mojawapo ya njia inayoletwa na haya vyakula vya mikebe ambavyo vimebonyeka tayari. Kwa hivyo chakula cha mikebe kimebonyeka, usichukue riski.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiendelea na darsa yetu ya Pote la Khawarij, katika darsa iliyopita tulizungumzia kuhusiana na ni kina nani makhawarij na ni sababu ipi iliyowafanya watoke katika taa ya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Ama katika darsa yetu ya leo tutaendelea na kutaja hadithi ambazo zilizokusanywa katika kuzungumzia sifa za makhawarij na jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyowazungumza katika hadithi pote hili kwa ubaya. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu aliposema, bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqsimu qisma, wakati ambapo sisi tulikuwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mtume alikuwa akigawanya kigawanyo. Idh atahu Dhul Khuwaisira, tukitama kitu alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam Dhul Khuwaisira, wa huwa rajulun min Tamim, na huyu ni mtu katika kabila la Bani Tamim. Faqala ya Rasul Allah, akasema ewe Mtume wa Allah, i'dil, fanya uadilifu katika kugawa kwako. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumjibu Dhul Khuwaisira ya kwamba wailak, ole wako, maangamivu ni ya kwako wewe unaisema maneno mabaya kama hayo. Waman ya'dil idha lam a'dil, ni nani ambaye atafanya uadilifu wa sawa sawa ikiwa mimi mtume wa Allah sitofanya uadilifu? Qad khibta wa khasarta, hakika wewe umeangamia na umepata hasara kwa maneno yako hayo. In lam akun a'dil, ikiwa mimi si mwadilifu, umeangamia wewe na umepata hasara. Faqala Umar, ya Rasul Allah, Umar akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumuona Mtume amekasirika, hakupenda maneno aliyoyasema Dhul Khuwaisira. Kwa hiyo akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhin li fihi faadrib unqahu, nipe idhni mimi ewe Mtume wa Allah nimkate mtu huyu shingo yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam faqal, akamwambia Umar, da'ahu, mwache, fa inna lahu ashaban yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, kwani huyu ana jamaa zake ambao mmoja wenu nyinyi lau wataswali pamoja na hawa, basi anaweza ikawa nyinyi ni wenye kudharau swala zenu juu ya swala zao hao, jinsi wanavyoswali vizuri. Vile vile Wasiyamahu ma'a siyamihim, pia anaweza akaidharau saumu yake anavyofunga pamoja na saumu za hao. Pia akaendelea kusema hao vile vile yaqrauna alquran, wanasoma Qur'ani kwa wingi, pamoja kwamba la yujawiz taraqiyahum, Qur'ani yao wanayoisoma wao haipiti hata katika nini, sehemu zao za koo, yani hazifiki popote, kwa maana ya kwamba pamoja na kusoma Qur'ani sana, lakini ni Qur'ani ambayo si ya ucha Mungu kwa sababu ya sifa walizonazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema tena, hao yamruquna min ad-din, hao wanaruka katika dini, yani hawakai sawa katika dini ya sawa. Kama yamruku sahama min ar-ramiya, kama vile ambavyo jinsi unavyoruka mshale kutoka katika upinde. Hii ni hadithi ya kwanza ya kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasema vibaya makhawarij na sifa zao mbaya, hasa kutokana na huyu mwenzi wao ambaye ni Dhul Khuwaisira, kwa yale aliyoyatoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaonyesha kwamba hawa si watu ambao ni wazuri. Vile vile katika hadithi nyingine, ni hadithi ambayo iliyopokewa na Imam Bukhari katika hadithi ya Usaid ibn Amr qal, amesema qultu li Sahal bin Hunayfi, nilisema mimi kumwambia nani huyu Sahal bin Hunayfi, hal sami'ta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu fil khawarij shay'a, hivi wewe uliwahi kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema jambo lolote kuhusu khawarij? Qal, akasema sami'tuhu yaqul, nilimsikia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, wa ahwa biyadihi qibala al-Iraq, na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno hayo alikuwa ameelekeza mkono wake akiashiria upande wa Iraq, akasema yakhruju minhu qaumun, katika maeneo hayo kutatoka watu ambao yaqrauna alquran, watakuwa ni wenye kuisoma Quran, la yujawiz taraqiyahum, lakini Qurani hiyo haiwezi ikapita hata kwenye nini, hukumu zao, sehemu zao za koo, yani haipiti, kwa maana kwenda kwa nani, kwa kukubaliwa kinaya chake. Kisha watu hao sifa zao ni kwamba yamruquna min alislam, ni watu ambao wenye kutoka katika Uislamu, muruqa sahmi min arramiya, kama vile mtoko wa mshale unavyotoka katika upinde. Kwa maana kwamba hao ni watu waovu, ni watu ambao si watu wazuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekeza upande wa Iraq, hakuna shaka ni kule kule Kufa na ni kule kule Busra ambako ndiko sehemu walikotokea makhawarij. Hizi ni hadithi ya kuonyesha pia ubaya na uovu wa pote hili. Hadithi nyingine au katika hadithi hizi tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwa uwazi sifa la pote hili la Khawarij, tena akataja katika njia au sifa ambayo ni ya ubaya zaidi. Na pia katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari rahimahullah katika hadithi ya Ali radhiallahu anhu qal, amesema idha haddathtukum an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nitakapowazungumzia nyinyi jambo lolote kutoka kwa mtume au nikiwazungumzia kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam hadithan, hadithi, fa wallahi, asema idha haddathtukum an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nitakapowazungumzia nyinyi hadithi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ikaja tena katika kwamba fa wallahi la an akhirra min as-samaa ahabbu ilayya min an akdhiba alayhi, mimi naapa kwa Allah kwamba kuanguka kutoka juu ya mbingu mpaka chini, jambo hilo kwangu nalipenda zaidi kuliko kusema urongo kwa mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kwamba siwezi hata siku moja mimi nikazungumza maneno yoyote ambayo ni ya uongo kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idha haddathtukum fima baini wa bainakum, na nitakapozungumza mimi nikiwa ni kati yangu mimi na nyinyi, fa innal harba khud'a, jueni kwamba vita ni khadaa. Naweza nikazungumza maneno ambayo ni kwa sababu ya vita ikawa pia si ya kweli, lakini kwa kuwa ni kwenye vita lazima nizungumze hivyo. Kisha baada ya maneno haya ya kuonyesha kwamba Ali yeye hawezi akazungumza mazungumzo yoyote ambayo yatakuwa ni ya kumsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema, ama ikiwa mazungumzo yangu mimi ni kati yenu nyinyi, mimi na nyinyi, naweza nikazungumza jambo ambalo si la ukweli, lakini kwa salama ambayo naitarajia, hasa nikiwa katika vita. Lakini kuzungumza la uongo ambalo litakuwa la kumzulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, afadhali mimi nianguke kutoka juu mpaka chini, hilo kwangu lingekuwa nalipenda zaidi kuliko kumzulia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam uongo. Maneno haya anasema nani? Imamu Ali. Kisha baada ya hapo, baada ya kusema maneno haya, yani ni kama mukaddima, ni kula kiapo cha kwamba yale atakayoyasema ni ya kweli ambayo ameyasikia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema, inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, sayakhruju qaumun fi akhir zaman, watatoka watu mwisho wa siku za mwisho karibu na kiyama, hudathul asnan, watu ambao hawa watakuwa ni watu ambao ni wachanga, ni watoto kielimu, hawana kitu. Sufahaul ahlam, tena ni watu ambao ni wajinga, hawana maana yoyote. Yaquluna min khairi qawli albariya, watu hao watakuja kusema kuhusiana na maneno ya mbora wa viumbe ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini la yujawizu imanuhum hanajirahum, lakini imani zao haziwezi zikapita hata katika sehemu ya nini, ya koo zao. Yani zile imani zao ina maana hazimo katika moyo yao. Pamoja na hayo wanayosema, lakini hawana imani. Yamrukuna min ad-din, tena hawa ni watu wenye kuruka na kutoka katika dini. Kama yamruku sahamu min ar-ramiya, kama vile mshale unavyoruka kutoka katika upinde. Haya ni maneno ya kuonyesha kwamba Ali kwa kula kiapo ni kuyasoma maneno ya wale ambao watakaokuja sema maneno kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si ya kweli, kwa sababu hawana elimu, ni watoto wadogo, tena ni watu hawajakomaa kielimu, ni majuhali. Hizi ni baadhi tu ya hadithi, kwa kuchunga muda wetu, ni baadhi ya hadithi katika hadithi zinazowataja vibaya makhawarij. Je, ni zipi sifa za khawarij ambayo ukitaka kumjua kwamba huyu ni khawarij, sifa zao ni zipi? Sifa ya kwanza ni alghuluwu fi din, ni kule kuwa na ghuluwu katika dini, kuchupa mipaka katika dini, kuwa na mkazo uliozidi kiasi katika dini. Na hii ghuluu ndiyo ambayo iliyokuwa ikionekana kwao waliokuwa nayo khawarij hata katika ibada zao. Pamoja Ibn Abbas anawasifia kwamba hajaona watu ambao wanaojitahidi katika ibada kama hao, na ukiwaona nyuso zao wamechoka kabisa kwa kukesha katika ibada. Na ghuluu ni kule kuchupa mipaka katika kutoa ima fatawa au ni kufanya ghuluu katika nini, katika masala ya kiibada. Na moja katika ghuluu ambayo ni kule kuwa wao ni watu ambao waliokuwa kwamba ni wenye kushikamana na ibada sana na taa ya kumtii Allah, lakini pamoja na hivyo hawa walikuwa ni watu wepesi kabisa katika kuwakufurisha watu na kuwaona wengine kwamba hawana ibada yoyote kuliko wao. Hii ni ghuluu. Mtu yoyote mwenye sifa namna hii anaitwa kwamba ana sifa ya ghuluu. Kule Kusema kwao tu kwamba wale Waislamu waliokuwa wakipigana kati yao, kati ya jeshi la Ali na Muawiya, wakaona kwamba jeshi la Muawiya wale ni makafiri. Hii ni ghuluwu katika dini, yani kwamba mtu kuchupa mipaka katika nini, katika kutoa hukumu mambo ya dini. Hii ni sifa yao. Ndio tukasema pamoja na Ibn Abbas kwamba aliwaona na akawasifu akasema kwamba dakhaltu ala qaumin lam ara qattu ashaddu minhum, sija mimi niliingia katika pondi la watu kwa kaumu, akikusudia makhawarij, asema sijaona kabisa watu ambao wana tashdidi, yani wana mkazo katika mambo ya dini kama hao. Tena ijtihadan, wana jitihada zaidi ya dini. Jibahuhum qurhatun min sujud, ukiangalia nyuso zao zimekuwa, yani sehemu hii zimekuwa nyeusi kabisa kwa sababu ya wingi wa kusujudu. Wa ayadihim, na mikono yao kaannaha thafnul ibil, ni kana kwamba ni yale magoti ya ngamia ukiangalia. Wa alaihim qumusun murhisa wa lahum qumusun murhida, na wana kanzu ambazo safi nyeupe, kanzu zao nzuri, mikono yao ukiangalia ilivyoota sugu kwa ajili ya kukithirisha kusujudu, yani ni kama vile ukiangalia magoti ya ngamia. Na nyuso zao kwa alama ya sijda zilivyokuwa zimezidi weusi, wadhani hawa ni wacha Mungu moja kwa moja, lakini kumbe sio. Kwa nini wameitwa kwamba hawa wamefanya tashdidi? Kwa sababu yale waliokuwa wakiyafanya ilikuwa yamepita katika ile mipaka ya kisheria ya Uislamu, pamoja na kwamba wakifanya ibada, lakini tashdidi zao zimezidi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ni mushaddid mpaka kupita kiasi kwamba ikaonekana sasa huyu hapa tena hakuna la maana, kwa sababu dini kama inakuwa hivi haiwezi kuwa dini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anasema kwamba dini hii imekuja hali ya kuwa ni nyepesi, hatoifanya nzito dini hii yoyote ile, itafanyaje? Itamshinda. Na miongoni wa kushindwa watu na dini hii ni kuwa na ghuluu, ghuluu uliozidi katika ulama. Hii ni moja pia katika sifa ya Khawarij. Wewe ukafikia ukaona kwamba mwanachuoni wako yeye hakosei, kila analosema yeye ni la sawa. Akipewa kasoro fulani na mtu fulani, basi lo, wewe umeruka kwa kumtetea hata kama ni la kweli kosa lile. Huu ni ghuluu. Kwa hiyo ghuluu ni sifa ya makhawarij, si sifa ya ahlu sunna wal jamaa. Mwenyezi Mungu sisi ametusifu kwamba ni ummatan wasata, ni umma wa kati na kati, si umma ambao na nini, ni umma wenye ghuluu wala jafaa, ni umma wa kati na kati. Hatuna ghuluu sisi ya kuzidi na wala hatuna kubweteka kwa kuzidi, bali ni umma wa kati na kati. Sifa nyingine waliokuwa nao makhawarij ni aljahlu biddin, walikuwa ni wajinga wa dini. Yote waliokuwa wakiyafanya waliyafanya katika misingi ya ujinga, na ndio pale tulipoona kwamba jinsi Ibn Abbas alivyokwenda kubatilisha hoja zao walizokuwa wakizitoa wao za kijinga ambazo hazikutegemea katika ilmu, na kuwaambia kwamba mimi nimetumwa na Muhajir na Ansar ambao ni masahaba ambao Qur'ani imeshuka kwao na wahyi umeshuka kwao, na miongoni mwenu nyinyi hakuna hata mmoja katika wale ambao waliokuwa wameshukiwa na wahyi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walikuwa wamekithirisha, walikuwa na ujinga umewajaa. Na Ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa idha suila anil haruriya, akiulizwa kutokana na pote hili la makhawarij ambayo ni haruria, kama tulivyosema jana, pia wanaitwa haruria. Qal, alikuwa akisema kwa maneno haya yafuatayo: watu hao yukaffiruna almuslimin, wanawakufurisha Waislamu, Wayastahilluna dimaahum, na vile vile wanahalalisha damu zao. Wa amwalahum, na wanahalalisha mali za Waislamu. Wayankihuna nisaa fi idadihim, asema vile vile walikuwa hawa wakiwaoa wanawake wakiwa katika eda zao. Wataatihimul mar'a fayankihaha ar-rajulu minhum, wanaweza wakamwendea mwanamke wakamuoa mmojawapo katika makhawariji wakamuoa. Wala hazauju fala a'lam ahadan ahaqqu bilqitali minhum, asema akawa anamuoa mwanamke yule pasi na kujua kwamba na kuthamini kwamba mwanamke huyu ana mume wake. Na hii inakuja kwa itikadi ile ile ya kwamba katika sifa za makhawariji ni ile yakifikia inafika mahala hata kama mtu ameolewa, na hawa wapo ambao wanakuta kwamba katika pote la makhawarij ndiyo mwanzo waliokuja na sifa ya takfir, na ndio ukaona likaja pote nyingine wanaitwa takfir, takfiriyun, kazi yao ni kukufirisha watu. Pote hili wewe ukiwa ni mtu ambaye huwaungi mkono wao, huwasapoti, basi wanakukufurisha. Na wakisha kukufurisha, basi kama umeozeshwa mabinti zao au ndugu zao, wanawachukua wanasema wewe ni kafiri, huwezi kukaa na nani? Na Muislamu. Hatima yake mwanamke yule anaozeshwa mume mwingine bila ya kumpa talaka, kwa sababu wewe ni nani? Ni kafiri. Ndoa imeshavunjika, kwa sababu hakuna ndoa kati ya Muislamu na nani? Na kafiri. Kwa hiyo wao walikuwa vile vile wakioa wake za watu pasi ya kutaka kujua kwamba ni mke wa mtu huyu au si mke wa mtu. Sasa anasema Ibn Umar kwamba fala a'lam ahadan ahaqqu bilqitali minhum, sijapata kuonapo mimi watu ambao walikuwa na haki ya kuuliwa kama hawa makhawarij kwa vitendo ambavyo wanavyovitenda. Hii ni sifa ya makhawarij kwamba wao katika sifa yao ni nini? Ni juhal, ni wajinga. Na Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah anasema innal khawarija kama hakamu bikufri man khalafahum, hakika makhawarij kama vile walivyotoa hukumu ya kuwakufurisha kila yule ambaye hayuko pamoja na wao, vile vile istabahu dimaahum wataraku ahla dhimma, watu wale ambao waliokwenda kinyume na wao waliowakufurisha walihalalisha mali zao. Ibn Hajar anasema maneno haya, walihalalisha kwamba mali zao ni halali kuzichukua. Wataraku ahla dhimma, na wakawaacha wale watu ambao ni ahlu dhimma, adhimmiyin, ambao walikuwa wakiishi kwa mikataba na ni makafiri, wakawaacha wale kuwaua. Faqalu, wakasema nufi lahum biahdihim, sisi nufi lahum, tunatekeleza kwa hawa ahlu dhimma biahdihim, kwa ile ahadi walioichukua, hatuwaui, tunawaua hawa. Wataraku qitala almushrikin, vile vile wakaacha kuwaua washirikina. Washtaghalu biqitali almuslimin, wakajishughulisha kuwaua Waislamu. Wa hadha kulluhu min athari ibadati ibada, na yote haya yanatokana min athari ibadati aljuhal, ni kutokana na athari ya ibada ya watu waliowajinga, kwamba mtu ibada ya mtu iliyomjinga ufanya vile anavyoona wewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema hakufunua vifua vyao binuri ilmi, kwa nuru ya nini? Ya ilmu. Allah hakuwapa ilmu hawa, kwa hiyo mambo yao wanayafanya katika njia ya ujinga. Na vile vile watu hawa hawakushikamana na njia iliyokuwa sawa. Kwa hiyo yatosha kabisa kwamba watu hawa anasema ni watu ambao ni wajinga. Maneno haya ameyasema katika Fathul Bari juzuu ya 12. Katika kuzungumzia sifa hii ya makhawarij ya kwamba hawa ni majahili katika dini, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema fahum juhalun, hao ni wajinga. Faraku sunnata wal jamaa, hawa wameitenganisha sunna na jamaa, an jahali, kwa ujinga walionao. Hawa ni wajinga.
Kwa hiyo kule kuitwa kwamba hawa ni wajinga wa dini ni kwa maneno ya wanawachuoni, kati ya kuwaona vile walivyo kwamba hawa ni watu wanaoenda kwa hamasa, hawaendi kwa ilmu. Lakini yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kifua chake amekikundua katika ilmu ni mtu ambaye atakuwa anaenda kama vile ilmu inavyotaka. Sifa nyingine waliokuwa nayo makhawarij ni at-takfir bidhunub, ni kuwakufurisha watu kwa dhambi wanazozitenda, wastihlalu dima'ul muslimin, na kuhalalisha damu za Waislamu na mali zao. Ibn Taymiyyah rahimahullah wakati anataja pote la makhawarij akizungumzia katika watu wa bid'a katika kitabu chake, katika fatawa yake juzu ya 19, wakati anazungumzia mapote ya bid'a akasema wal firaqu thani fil khawarij, na pote la pili ni katika hawa makhawarij wa ahlul bid'a, na watu wa bid'a, annahum yukaffiruna bidhunub, kwani hawa wanawakufurisha watu kwa kufanya dhambi, wasayiat, na maovu. Wayatarattabu ala takfirihim bidhunub istihlali dima almuslimin wa amwalihim, na inafuatiwa tena kwa kule kuwakufurisha kwa dhambi wanazozifanya kuhalalisha damu zao na kuhalalisha mali zao. Wa anna dara alislami daru harb, nyumba au nchi ambazo ni za Kiislamu kwa wao wanaziona kwamba zile ni nchi za kupigwa vita. Wa daruhum hiya darul iman, na miji wanayoishi wao wanaona ndiyo miji ya iman, lakini mengine hakuna. Ndio kule Tanzania kuna sehemu moja wanaita Madina, makhawarij wa takfiri walihama katika miji yote, wakasema sisi tunahama sehemu moja inaitwa Handeni, wakaipa jina Madina. Wakawa eti wanahukumiana kwa kitabu cha Allah. Mmoja ikafikia akaenda kuiba, alipoiba akaletwa katika mahakama yao akakatwa mkono. Kukatwa mkono yule bwana, da, akaona hapa hapana, akaenda kwa matwahuti kushtaki yeye na ndugu zake pamoja, mkono umekatwa unaoza sasa. Nini? Nimekatwa bwana huko Madina, katika dola iliyoanzishwa eti dola ya Kiislamu. Serikali ikajua kumbe kuna watu wa namna hii, wakaanza kuwapiga vita dola hiyo. Baada ya kufika kule serikali wakasema sasa hapa ndipo mahala ambapo tayari watu waliokaa hapa inafaa kuanzwa kijiji cha ujamaa, kwamba serikali ifanyeje, iingie. Ndiyo Ahlu Sunna wakawajibu kuwaambia kwamba nyinyi hamuwezi kufanya hijra katika sehemu ya ukafiri mkaenda katika sehemu ya ukafiri. Hijra ni kutoka katika mji wa ukafiri ukaenda katika mji wa nini? Wa Kiislamu. Leo wahama wasema natoka hapa Mombasa mjini naenda kukaa Kwale. Kwale ni dola ya nani? Ya kikafiri. Kama Kwale ni dola ya kikafiri, wewe kuna tofauti gani ya kukaa ulipokuwa Mombasa? Na neema iliyopo ni kwamba katika miji tunayoishi ni miji ambayo alhamdulillah, pamoja na vita vinavyopigwa, lakini mtu aweza ukafanya ibada zako kwa raha. Lakini kuna miji mingine, kuna bara na tuhadisia kwamba wakati wakisoma Saudia walikuwa na wenzao wa nchi nyinginezo, wao anakija pale akitoka likizo hana ndevu hata moja, atakaa pale ndevu mashallah mwaka mzima zimekuja. Siku akitaka kwenda likizo anafanyaje? Ananyoa zote. Kwa nini? Anasema kwetu nchini huruhusiwi kuingia na ndevu, na ukiingia na ndevu wewe basi ujue kwamba likizo yako waweza ukaimaliza ndani, umewekwa kwa kufanyiwa uchunguzi. Je, wewe ni gaidi au sio gaidi? Sisi tumefikia hivyo? Bado. Sisi bado haijafikia hivyo. Kwa hiyo bado tuna nafuu ya kufanya yale tunayoyataka. Lakini usema unaanzisha dola ndani ya dola ya Kikwete, huwezi. Au ndani ya dola ya nani? Dola ya Uhuru sasa, huwezi ukaanzisha dola hiyo hata siku moja. Haiwezekani, kwa sababu zote ni dola za nini? Ni dola za kikafiri. Kwa hiyo huwezi hata siku moja ukaanzisha dola ndani ya dola. Na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunafunzwa kwamba Tunatakiwa tuishi katika taa na dola yoyote hata ya kikafiri. Maadamu mtu amechukua mamlaka kule juu, umtii na umsikilize, hata kama atapiga mgongo wako akafanyaje, akavunja, msikilize na kumtii mpaka utakapoona ukafiri sasa wawazi kabisa. Sasa je, tuko katika nchi gani za kitwahuti hizo? Nini Uislamu ulichochunga? Umechunga mipaka ya kwamba leo hii ukitaka unaanzisha kwamba wewe kupigana nao hutoweza, utapigwa wewe na watapigwa wengine wasiohusika, hatimaye msambaratishwe. Ndio haya yametokea, sijui Mali kule kulikuwa na dola ile, sijui ipo au vipi, magharibi wakakaa waipige. Hatuwezi kwa sababu hatuna nguvu hiyo. Maadamu tuna uwezo wa kufanya toa zetu, tufanye toa na tutamani ije jihadi, lakini kwa maandalizi, si jihadi hii ambayo ya kuletwa kwa nguvu tunayosema sisi kwamba bora hapa ni jihadi, tuache mambo ya kushuri, yani maganda, kwamba mambo mengine haya si lolote. Wewe mtu unakaa siku zote kuzungumzia isibali, kuzungumzia ndevu, ndevu nini, isibali nini bwana? Twende katika jihadi, sisi tupate dola. Hiyo dola ukiipata utaifanya nini wewe? Watu wamekataliwa hadithi zao kwa kunyoa ndevu, wewe wasema kwamba ndevu ina maana gani? Huhesabiki kwamba ni muadilifu kwa sababu umeondoa kitu ambacho ulitakiwa ukiweke kiuadilifu. Sasa haya yote ni ule hali ya kwamba watu kuwa na taharuk ya kuchupa mipaka na ghuluu na ujinga na ule wepesi wa kukufurisha mtu na kupanda juu ya vinara, fulani laanatullahi alayhi, fulani laanatullah alayhi. Hii hakuna katika nini, katika Uislamu. Ni sifa za makhawarij na ni sifa za takfiri. Kwa hiyo wao walikuwa wakiona kwamba miji yoyote mingine wanaoishi Waislamu ile si miji ya Kiislamu, ni ya kikafiri, ni sehemu za kupigwa vita, bali mji wa imani ni ule ambao wanaoishi wao. Na katika kuelezea vile vile kuonyesha takfiri yao, Ibn Kathir katika Albidaya wa Nihaya anazungumzia haya yafuatayo, mujalladi wa 3, anasema kwamba hawa katika ule ukafiri wao, yani ukhawariji wao kukufurisha watu, faja'alu yaktuluna an-nisa walwildan, walikuwa wakiwaua wanawake na wakiwaua watoto, wayubaqiruna butuna alhabala, na walikuwa vile vile hawa wakipasua matumbo ya watu wenye mimba. Wanawake, mtu ana mimba wanampasua kabisa. Wayafaluna af'alan lam yaf'aluha ghairahum au ghairuhum, wanafanya vitendo ambavyo havijafanywa na wowote wengine katika hao, yoyote mwingine hajafanya kitendo kama hicho, wao walikuwa wakiyafanya makhawarij. Vile vile Ibn Taymiyyah anasema, na ilikuwa bidaa ya kwanza katika mfano wa bidaa za makhawarij ni katika ule ubaya wa fahamu zao katika kuifahamu Qur'ani. Hiyo ni bidaa, kwamba ufahamu wao ni mbaya wa kufahamu Qur'ani, walikuwa hawaifahamu Qur'ani vizuri, hawakuwa wakikusudia. Ibn Taymiyyah anasema, yani kama vile kuondolea kwamba hawa watu walikuwa hawakusudii kwamba kuipingana na Qur'ani, lakini ni ufahamu wao, ufahamu ambao ni mjinga wa ujinga, ufahamu usiokuwa na ilmu, ndio ulikuwa wakiutumia wao. Kwa hiyo huu ndio uliofanya wao wakawa ni wenye haraka sana kuenda kuwakufurisha watu. Idha kana almu'min huwa albarru taqi, ikiwa mu'min anasema ni mtu ambaye mcha Mungu kabisa, qalu faman lam yakun barran taqiya fahuwa kafir. Wao wanasema mtu yoyote ambaye hatokuwa ni mcha Mungu tena mtenda wema, huyo ni kafir, wa huwa mukhalladu fi nnar, na atakaa motoni milele. Thumma qalu, kisha wakasema wa Uthman wa Ali wa man walahuma laysu bimu'minin. Uthman na Ali na wote wale ambao wanaowaunga mkono hao, laisu bimu'minin, si waumini. Liannahum hakamu bighairi ma anzala Allah, wao walihukumu pasi na kile alichokiteremsha Allah.
Fakanat bid'atuhum laha muqaddimat. Ibn Taymiyyah akasema hawa bidaa zao zilikuwa zina utangulizi. Moja asema anna man khalafa alquran bi'amalin au bira'yin akhtaa fihi fahuwa kafir. Moja ni hili kwamba yoyote yule ambaye atakayekwenda kinyume na Qur'an kwa vile wanavyoifahamu wao, au akatoa rai ambayo ni ya kimakosa, basi yeye ni kafiri. Msingi wao wa kwanza uliopelekea katika nini? Kukufurisha watu kwa haraka. Jambo jingine la pili wanasema anna Uthmana wa Aliya wa man walahuma, Uthmani na Ali na yoyote yule ambaye aliunga mkono hao, kanu kadhalika, walikuwa hivyo. Walihadha yajibu alihtiraz min takfiri almu'minin. Asema kwa hali hiyo Ibn Taymiyyah, jambo la pili, haitakiwi mtu kufanya haraka kuwakufurisha waumini bidhunubi wal khataya, kwa madhambi na makosa. Msifanye hivyo, kwani fa innahu awwalu bid'ati dhaharat fi lislam, yasema hii ndiyo mwanzo wa bid'a iliyodhihiri katika Uislamu. Wao waliwakufurisha Waislamu, wakahalalisha damu zao na wakahalalisha mali zao, na hali ya kuwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi ambazo zilizokuwa sahihi katika kuelezea namna gani kwamba haitakiwi kuwakufurisha watu pasi na kupata uthibitisho maalum. Hizi ni katika sifa ambazo walizokuwa wakizitumia makhawarij katika kukufurisha watu, na ndio sifa zao ambazo waliosifiwa nazo kwamba makhawarij ni watu ambao wana wepesi na haraka ya kufanyaje, ya kutoa hukumu katika majambo ya Uislamu. Ama tukirudi ni kwamba tumeona kwamba kutokana na mapote haya ya makhawarij kwamba ni watu ambao waliokuwa ni wepesi katika kukufurisha watu, ambao hawakuzingatia mawani'u takfir, yale mambo ambayo ni yenye kuwapelekea watu katika kuweza kumkufurisha mtu. Na hizi ndizo sifa ambazo tulizokuwa tukikariri na kurudia kuzitaja kwamba wale ambao waliokuwa wao wakijiita ni Waislamu na Waislamu wa kweli na wanaowahimiza watu katika masala mazima ya jihad ni watu waliokuwa wepesi wa kuwakufurisha watu, ambapo hii si sifa ya Waislamu. Kwa hiyo tukiangalia katika hali hii ya makhawarij, vile ambavyo tulivyoona sifa zao na taarifu zilizoelezwa na wana wa chuoni kwamba makhawarij, khawarij ataingia kila yule ambaye anayefanana na sifa za hawa, iwe ni moja katika sifa zao anazo, na yeye atakuwa ni khawarij. Kwa hali hii utakuta kwamba wengi katika Waislamu wamo katika ukhawarij. Kuna watu ambao wao waliojipa tazkia ya uongofu, ambalo hili ni makosa, kama vile walivyojipa tazkia ya uongofu makhawarij. Katika safu za Uislamu huu tulionao, kuna watu wao wanajiona kwamba wako katika mstari wa mbele katika haki, na wao ndio wako katika haki siku zote, wao hawakosei siku zote, lakini mwingine yoyote yule ambaye yuko kinyume na wao, yeye amekosea na atakuwa ni katika mtu wa bid'a na atakuwa ni hizb. Hii ni moja katika sifa ya makhawarij. Na tatizo kubwa ambalo linapatikana hili ni kama vile alivyoeleza bwana chuoni mwanafunzi wa Sheikh Muqbil Muhammad Imam al-Imam, ambaye ni shekhe yuko Yaman maabara kule. Huyu bwana aliandika kitabu akakiita Al-Ibana, namna gani inavyotakiwa watu waishi na ikhtilafu zinapokuwa ziko. Na haya ni masala ambayo yamo katika Uislamu, na kila mmoja ambaye labda mtu atasoma anaweza kuwa lau amesoma katika kiwango cha thanawi, utamkuta kwamba tashdidi yake inakuwa ni kubwa zaidi, lakini anapoingia katika marhala ambayo ni ya jamia, kidogo msimamo wake unarudi kwa kutokana na khilafu anazoziona. Kila mmoja anajua katika wale wanafunzi, mtu aliyosoma Bidayatul Mujtahid Yani akisoma ataona mle ndani kwamba namna gani jinsi mtu anavyotoa jambo fulani, alafu likija likivunjwa na imam fulani na huyu naye analivunja, alafu baadaye inaonekana njia ya sawa ni ipi, au je litafanyiwa kazi hili liacho hili, au yote mawili yatafaa yafanyeje, yafanyiwe kazi. Hizi ni kuangalia zile khilafu za kiilmu zilizopo kati yetu. Lakini kwa kuwa katika safu zetu tuna sifa za makhawarij ambazo ni hatari, alghulu katika dini hii, jambo lolote mtu akilifanya laweza onekana kwamba jambo hilo ni la kimakosa kwa ule msimamo alionao. Mimi nimejaribu kuwaambia baadhi ya ndugu zangu wa Tanzania kwamba sisi tunaishi katika dola ambazo ni za kikafiri. Ulimwengu mzima kwa ujumla leo tunaoishi nao ni ulimwengu ambao ni wa kikafiri, na ulimwengu huu makafiri wana njia za kuweza kuelimisha umma wao katika kufikisha dini yao, na sisi Waislamu tunatakiwa tuifikishe dini yetu kwa yale ambayo tunayotakiwa katika ile njia ya kufikisha. Leo hii Tanzania, kwa mtu ambaye anayejipamba na manhaji ya usalafi, kwake yeye ni jambo la haramu na atakuwa kabisa ni hizbi atakapoonekana kwamba yeye ni mtu ambaye katika mihadhara yake amerekodiwa na moving camera kama hii. Niambia bwana yule hizbi, kwa nini? Huoni bwana mataswiri yake yamejaa kibao. Hii tunaweza tukasema si ni khuluu katika dini. Na jengine pia ni kwamba khuluu uliopo ni ule khuluu ambao watu hawataki kujitahidi kufanya bahthi. Uridhika mtu na maneno yanayoambiwa na shekhe wake kwa msimamo aliochukua, akawa na msimamo ambao ni ajwaf vile ulivyo anavyotaka yeye, ambapo wanachuoni wameandika vitabu vingi, na vitabu walivyoviandika ni vitabu ambavyo vinatakiwa visomwe. Mimi katika kitu ambacho nilichokifanya sikukinai, yani kuona kwamba kweli hivi masala haya na mambo haya hakuna wanachuoni walioyazungumzia kuhusiana na hali hii pamoja na khilafu iliyoko. Tukaona kwamba wanachuoni wako waliozungumzia masala haya, na katika kuzungumzia tena ikafika mpaka wengine kupeana udhuru katika masala haya. Nikasema hapana, mimi sitaki kuwa bendera fata upepo, inakokwenda na wewe utafanyaje? La takunu immaa, sawa, usiwe wewe ni bendera fata upepo. Watu jambo wakiliona zuri wasema ah, mimi pia ni huko huko huko. Watu wakiliona baya na mimi huko huko huko. Ndio mtu akwambia bwana, mimi bwana naangalia watu bwana, watu wakisema lafaa sawa, marhaba, takuwa nao. Wakisema halifai, haya, mimi bwana bendera tutafanyaje? Wewe wakubali kuwa bendera? Usiwe bendera katika dini yako. Kwa hiyo sasa unatakiwa kwanza ujiulize kwamba swala hili ina maana katika alam alislam hakuna watu wanaofanya hivi, na wale wanaofanya hivi hivi hawana elimu, wanafanya katika njia ya ujinga yale wanayofanya. Nikaona tusije tukawa katika watu wa ghuluu ambao ndio wa kuingia katika sifa za makhawarij. Alhamdulillah, maktaba tunayo kubwa, kwanza kupekua fatawa za ulama, vitabu vya ulama, kusoma masala haya, na nikipata nawaonyesha wenzangu bana, kweli kumbe masala yako hivi, kumbe yako hivi, yako hivi, mpaka ikafika sasa si pale paka wanafunzi tunawaeleza, bwana wanafunzi someni, msiwe ni watu bendera fata upepo. Tukaangalia fatawa ya Lujnatu Daima wanaruhusu katika njia ya dawa. Tukaangalia Sheikh Uthaymeen katika fatawa zake na katika Sheikh Al-Mumti' anaruhusu katika njia ya nini, ya dawa. Kuangalia Sheikh Ibn Baz anakataa kwamba yeye kwake analolikataa ni kuona kwamba yeye anachukua hukumu ya sura ilivyo, kwa hiyo anaechelea katika kufanya tawarru kwake yeye kulifanya hili. Lakini angalia maneno ya insafu ya mwanachuoni, mtu mwenye elimu, akasema mimi kwa uoni wangu nimeona hivyo, lakini baadhi ya ikhwani min alulama Miongoni mwa ndugu zangu katika wanawachuoni wanalijuzisha hilo. Angalia katika fatawa Sheikh Ibn Baz katika masala haya. Hii ni insafu, si insafu? Mimi naona hivyo, lakini baadhi ya wanawachuoni wenzangu wanafanyaje? Wanalijuzisha hilo. Ndio Sheikh Uthaymeen ndio kaeleza kwa urefu, na Sheikh Ibn Baz ana kitabu chake kimoja kinaitwa Sirat Risala. Aliulizwa swali hili lifuatalo kwamba leo hii makafiri wanatumia vyombo hivi katika kupeleka mbele dini yao, sisi vipi tufanyeje? Akasema nahnu min babi aula, sisi ndio zaidi tunatakiwa tuupeleke mbele Uislamu kwa kutumia vyombo hivi. Leo hii Uislamu unafahamika mashariki na magharibi ya dunia, kila mahala, kwa watu kuangalia vitu kama hivi na kuweza kufaidika na wengine kupelekea mpaka kusilimu. Sasa wewe unaposema kwamba jambo hili halifai, wewe ndiyo utakayerudisha nyuma dini hii. Utabaki na dini hii chumbani kwako, kwa sababu huu si ulimwengu wa mtu wa kumpelekea CD. Wewe angalia tu leo hii, hivi kweli utawakuta kweli wako watu leo mpaka leo wanaomiliki kwamba mtu anatumia zile kaseti za zamani za kuweka kwenye redio na kubonyeza, wamo, zinapotea, si ndio? Haziko kwamba eti akaya asikilize hapo, kama vile wala mirungi wanavyosikiliza nini balo na Maulidi Juma, si ndio? Hakuna siku hizi hiyo. Kila mtu anataka CD gani tena, ukimuuliza ya nini, haya muhadhara ya kuona, sema ya kusikiliza, hana muda. Sasa huyu asiyekuwa na muda, muda gani ataupata Uislamu wake? Kwa tashdidi tulizonazo katika dini ambazo tunajipelekea katika sifa za makhawarij na ambapo ruksa ipo. Sheikh Muhammad al-Imam alipoandika kitabu hiki Al-Ibana, kiama kilisimama Yaman. Wengine wakasema ameandika kitabu ambacho haifai, chafaa kiradiwe. Kiradiwe vipi? Huyu ni alim, ni mwana wa chuoni, amezungumza namna ya kuishi na khilafu. Tutaenda vipi na hizi khilafu? Masala yana upana. Hawa wameshika hoja hii na wana msingi wao, na hawa wameshika hoja hii wana msingi wao. Kwa nini wewe unikufurishe mimi? Na ndio Sheikh Uthaymeen anasema, kwanza ukiangalia katika asli vitu hivi havikuweko, na kila kitu kikija katika aya kuna asbabu nuzul, katika hadithi kuna nini? Kuna urudul hadith. Hadithi hii imekuja kwa sababu gani? Mpaka akaja akazungumza ni nini illa ya kukatazwa picha. Akasema illa ni kwamba watu walikuwa wakiabudu, ni saddu dharia. Ndio Sheikh al-Islam bin Taymiyyah akasema ma hurrima saddu lidharia jaza inda alhaja, kile kitu ambacho kilichoharamishwa kwa ajili ya saddu lidharia, kufikia katika makosa, kinajuzu kinapokuwa kuna haja ya kufanya hivyo. Kwa hiyo haja ya da'wa kufika pale inapotakiwa leo hii ipo kubwa, hasa kwa sisi ambao ni ahlu sunna wal jamaa. Na hili haliwi vichekesho kwamba ni kwetu sisi. Kuna ulama alkibar ambao tuko nao katika zama hizi ambao wanayafanya haya. Kina Abdul Aziz Ar-Raisi wako na watu wanaokumbatia, wanawashika, wakija wako nao, wako YouTube ukiangalia zimejaa. Hawa si mahizbi au kwa sababu wana mali? Ndugu zangu katika imani, tusiwe na ghulubu katika dini. Tuweza tukaangalia mali za watu, kina Khalidi Al-Mushaiqi waziko hizi, kina Shekhe nani Al-Fauzani wanasema kwamba anakataa, lakini kila siku adhihiri katika kipindi afanyaje? Aonekana. Ikiwa mshampelekea na saa kwamba shekhe bana, wewe waonekana katika tilfaz, alafu mpaka leo anatokea eti hataki yeye. Kweli hal yuqalu hadha? Eti shekhe asema yeye katika fatawa zake hataki, lakini katika vitendo vyake. Tutaangalia fatawa, tutaangalia vitendo. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ilmu ni amana na wala si mali ya mtu, si milki ya mtu. Ilmu ni pana, wanachuoni wameandika. Hivi sasa hakuna mtu anayetoa fatwa katika sisi, wengi twarejea. Mtu anakuambia kama alivyofutu Sheikh Al-Albani, si ndio? Yuko wapi? Yuko kama alivyofutu Sheikh Ibn Baz, kama alivyofutu Sheikh Uthaymeen, Rudini katika vitabu tusome kwa ikhlas, tusome vitabu vile kwa kutaka kufaidika, kupata ilmu. Katika sehemu ambayo utayapata masala haya kwa uzuri, rudi katika Sharh al-Mumti, wallah utayapata vizuri. Sheikh Uthaymeen ameyaeleza kwa insafu na kwa ilmu kwa yule anayetaka masala haya. Lau hutaki, sema haya ni maukifu yangu mimi, maukifu yangu mimi hili bwana liona halifai. Wewe mwenzangu kama lafaa sawa, fabiha wa neema, lakini sio unihizibishe mimi kwa sababu ya nini? Ya kwamba naonekana katika moving camera, tena sichezi ngoma, naonekana kwamba nawalingania watu dini ya haki. Ndugu zangu katika imani, masala haya na ulama wakubwa, ikiwa ni wa ulama wa Saudia, ulama wa Sham na ulama wa popote ambao wako na ni ahlu sunna wal jamaa na wako mbele katika da'watu salafia, wanayo haya. Tusiwe sisi na ghuluu ya kikhawarij, ambayo ghuluu ya kikhawarij imepatikana kwa sababu ya nini? Ya kutokuwa na insafu na kutokujua ilmu. Tuwe wapanafu wa vifua katika masala ya khilaf. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazallahu fadilat al-ustadh al-fadil Abu Abdurrazzaq kwa muhadhara wake huu wote wa jana na leo kuhusu masala yanayofungamana na i'tiqadi na pote la fikra za Khawarij au za watu hawa wanaoitwa Khawarij. Hakika ni muhadhara ambao ulikuwa ni mzuri na wenye faida kubwa, lau kama tutakuwa ni wenye kuzingatia, kwa sababu ya kwamba leo tabu iliyoko katika mujtama, hasa kama barobaro, hamasa, na hamasa zile tabu yake zikawa ni hamasa za ujinga. Ukamsikia mtu asimama yuwazungumza jihadi, yeye mwenyewe jihadi haijui, na ukimwambia jihadi wewe wajua, atakwambia nyinyi waoga. Waoga gani shekh? Jihadi wajua? Wajua wakati gani jihadi inakuwa ni fardhu aini, vigawanyo vya jihadi hajui. Ukamkuta mtu ansikiza CD na hamasa, atakwenda jihadi. Jihadi ya aina gani? Na fitna zikaingia katika mji kutokamana na baadhi ya watu ambao hakika hawakuwa na upeo wa kiilmu wala hawakuwa na marejeo ya kimsingi ya kisawasawa ya kuregea kwa wanazuoni, ambao kuregea kwa wanazuoni ambao wenye kushikamana na misingi ya kitabu na sunna ni jambo ambalo la wajibu. Lakini sisi tulikuwa kwa wapi? Watu wako wapi? Ni hamasa na mtu yuwazungumza atakavyo yeye, na yule mwanachuani ambao ni wasawa atamtumia kwa yale masala ambao amtakao yeye. Sheikh fulani kasema, Sheikh fulani ansema, lakini kihakika ukija katika masala ya kiilmu, yale ambao kweli maanake ya kuyatuliwa na misiba ambayo ile katika umma, utakuta mtu yuko mbali. Na Sheikh amegusia masala ambayo imekuwa ni tatizo katika safu la sunna. Ameeleza masala namna kuamiliana na khilafu, na suala hili ambalo lenye la kuendelea au lenye kuendelea la masala kama haya mfano wake wa taswir katika muhadhara, ambapo ni jambo liko wazi na khilafu iko wazi, lakini sasa haya masala watu hutukua chuki mpaka mtu akutumia message, kwa nini wafanya jambo kama hili, na kudhihirisha kwamba insaf imekosekana. Wamewahi kuja wanachuoni ndani ya miji hii wakaya.